Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Wacha tuongee siasa, na siasa ni chafu. Kama kitu nitasema itakudhi pole, kama itakufurahisha alhamdulillah. Na hii siasa nataka kuongea. Hapa mbele kuna watu naenda kulia. Hapa mbele kuna watu naenda kulia. Mashemeji, hapa mbele kuna watu naenda kulia. My enemies, hapa mbele kuna watu naenda kulia. Hii poll nimeleta kusema nani sasa amebenefit after ODM kudivide, kugawanyika mara mbili. Who's now the winner? Nani sasa sahii the winner? ODM sahii imeshagawanyika mara mbili. So nani amebenefit kwa ODM kugawanyika mara mbili? Ni Ruto? Ni Sifuna? Ni Wanga? Ni Oburu? Ni Uhuru? Ni Kalonzo? Ni Waluhya? Ni Wajaluo? Ni wa Coast? Nani amefurahia? Nani amebenefit after ODM kugawanyika mara mbili? Nani amebenefit? Yeah. Wacha sasa tuongee kwa sababu sasa hii ODM imeshagawanyika mara mbili, sasa hii tumeshajua wale wako huko, wale ni wale, sisi ni sisi, wewe ni wewe, mimi ni mimi. Hata kama tunafichana, hata kama bado hajatoka, hata kama bado hajakuwa na chama, already sisi tumeshaona ni nani amefaulu. Mtu wa kublame nitakuja kuongea baadaye, kwa sababu kublame una blame kila mtu. So hapa sasa hii ni nani amefaulu? Ni nani akona portion kubwa? Ho, ni nani ataenda kufaulu? Oburu ndio atafaulu? Sifuna ndio atafaulu? Tuseme tu kweli, nani atafaulu? Oburu ndio atafaulu? Au ni Sifuna ndio atafaulu? Au ni Orengo ndio atafaulu? Ni nani amefaulu? Mimi sasa naongea kwa wao watu wa ODM before nikuja outsider. Outsider na kina Ruto, outsider na kina Gachagua, outsider na kina Kalonzo, outsider na kina Uhuru. Nyinyi inside ODM ambao umemaliza ODM, katikati yenu nani amefaulu? Nani amefaulu? Katikati yenu nani amefaulu? Swali mimi nawauliza ni hayo. Hebu nijibuni. Ni nani amefaulu? Orengo umefaulu kitu ulikuwa unataka after kudivide ODM? Sifuna umefaulu kitu ulikuwa unataka after kudivide ODM? Kwa sababu lengo yetu kudivide ODM. Umepata? Umefaulu?
Leo tunaiva.
Umefaulu after kugawa ODM?
We are going to boil up.
Nyinyi wote mmefaulu after kugawa ODM?
We are boiling, man.
Haya, so hii ndio swali sana nauliza. Uliza Orengo kitu alipewa akadivide ODM. Au kitu alipewa akatoka ODM, amefaulu, amepata hiyo kitu? Kwa sababu sasa hii ni one year. Uliza Sifuna the same same question. Uliza Wanga the same same question. Uliza Babu the same same question. Amepata. Bado kutoka kwa ODM, alitoka kwa sababu gani? Aliona atalengwa nini gavana Nairobi na kukua kingpin ya Wajaluo. Je, amepata? Amepata? Sifuna kutoka kwa ODM, alisema anatoka kwa ODM kwa sababu gani? Ruto hatukusikizana tutamsupport after 2027, no, ni Ruto amekataa kutekeleza agreement zetu. Je, amefaulu kitu alikuwa anataka? Na wale four
Umetumwa na Jalo?
anataka hiyo ndio swali tunauliza. Amefaulu kwa kitu alikuwa anataka? Eh? Wamefaulu? Swali ni hiyo, wamefaulu kwa kitu ambao walikuwa wanataka?
Shika. Doi. Hii peke yake?
Ndio.
Hiyo Hiyo ndio swali mimi nimefungua hii pool kukuuliza nyinyi. Je, wamefaulu kwa kitu ambacho walikuwa wanataka? Wamefaulu kwa kitu ambao wamepewa wakagawa ODM? Nimewamention wote. Osotsi imefaulu, Sifuna umefaulu, Babu umefaulu, Orengo umefaulu, Wanga umefaulu, Oburu umefaulu, Junet umefaulu, Badi umefaulu, Oparanya umefaulu, Joho umefaulu, Simba Arati umefaulu. Hawa viongozi wote walikuwa kwa cheo ya ODM wamefaulu kitu walikuwa wamepewa kugawa ODM. Wanaume wakubwa wameshindana kuelewana, kitu ambao wametengeneza 20 years wanamaliza na siku moja, na lengo yao kutengeneza hiyo chama ingie president, na hiyo president hawajaingia na wamevunja chama, na chama imekaa 20 years. Tuongeeni ukweli, wamefaulu? Chama imekaa 20 years ijaingia kwa power, na lengo ya chama kutengenezwa waingie power, na wamevunja chama na wamemaliza chama, na ukiwauliza wamefaulu? Haya, kitu ilipewa wakavunja chama, je, wamefaulu? Wamefaulu. Sasa kina vile akina group ya kina Sifuna wote walitoka, wanasema Ruto hawasikizi wa agreement. Ruto alitekeleza. Haya, wale akina walikuwa group ya kina Oburu wana support Ruto, hao pia wametekeleza supporters zao. Swali ni hivyo, ndio maana tuingie sasa, ni nani tutalaumu?